Values is very important. Wewe mwenyewe ulivyo ndio kuna attract watu, na wengine wanachelewa kuolewa au kuoa kwa sababu ya alivyo. Mtu anayechagua chagua sana, huyu simtaki, huyu simtaki, huyu simtaki, hajielewi kwa sababu wanakuja wrong people every time. Kwa sababu wakikucheki hivi wanakuona unamjua Mungu, wakikucheki hivi wanakuona mwenye baa, wakikucheki hivi wanakuona yani una tabia zinabadilika badilika, hueleweki. Kwa hiyo wa staili hiyo wanakuja wengi kwenye maisha yako. Mwisho wa siku unachanganyikiwa, sijui nimkubali huyu, sijui. Wengine wanashaurisha, ndugu yangu amekuja wanne, nimkubali yupo huyu ana gari, huyu msomi mwingine ana duka kule Mbagala. Yaani sasa wewe unafuatwaje na type tofauti? Huyu anauza mchicha, huyu ana gari. Wewe wanakuonaje bana? Wewe unaonekanaje? Kwa hiyo tengeneza thamani yako, ita attract aina ya watu ambao wanakuja. Yaani wewe hujajiandaa kuoa, unaanza mahusiano. So what do you want? Na hiyo ndio inasababisha watu waingie wakae muda mrefu. Yaani wanahisi kwamba sipomwambia sasa hivi akakaa naye watamchukua. Sasa mtu sio mbuzi kwamba unaweza kumfuga fuga ili akomae komae alafu baadaye utamuoa. Japokuwa kuna watu wanakaa tangu shule ya msingi wanaenda mpaka wanaoana, but sio kila mtu. Mimi ninachoshauri ni kwamba anza mahusiano na mwanamke wakati unataka kuoa, kwa sababu kwenye maisha kila jambo lina nini? Lina wakati wake. Ukichanganya nyakati ni dalili ya kuonyesha kwamba kwanza wewe hujitambui, huthamini values zako, huthamini unaelekea wapi. So unakuwa uko, mimi niko form 3, nilisema nikimaliza degree naoa. Niko form 3. Sijawahi kuwa na mahusiano na mtu yeyote. Eti tunataka tuoane. Sasa kama unataka usikae muda mrefu kwenye stage one to another. Hii ya friendship is like all of them they are in the same stage. Urafiki unataka uanze ukiwa na prior or ready to get married. Sio unaanza urafiki unakaa alafu baadaye au unaona hafai unampiga chini. Kati ya vitu ambavyo vinawatesa vijana ni kuumizana. Wakati tuko chuo na kina Deo tulikuwa tuna siku moja mimi nijiuliza, mbona watu wanaachana sana? Unakuta wamechumbiana, wameshaachana. Anaingia mwingine, wanaachana. Yaani mtu ashachumbiwa na watu 7 na wote aliwakubalia binti na wote walimpiga chini. Sasa binti mwenyewe unakuta hana maswali hata kuuliza. Akishavutiwa vutiwa na ana predict tu kwamba huyu anaweza kaa na maisha mazuri. Yaani hata sababu ni zile zile. Atakuwa na future huyu. Anamkubali. Wanaenda anagundua na tabia mbovu. Sasa anampiga chini. Yaani ni kama vile it's a trial and error game. Sasa mahusiano hayako hivyo. Ukiingia kwenye mahusiano unafanya trial and error, I say you will become an error yourself. Itakuwa ni matatizo. Values liliulizwa, bora tu nilimalizie kwa sababu ilikuwa kwangu na liliulizwa na mtu mmoja, I don't know. Kuna time ambayo mtu anakuwa approached, anagoma, ana approached, anagoma, anakuwa approached, anagoma. Kuna siku moja nilimwambia binti mmoja, kama alivyosema Joram, yaani inzi ana attract inzi. Kama una tabia fulani hivi na misimamo fulani, huwa inatoka mpaka kwenye sura. Wachezea wote wanawake hawawezi kukusogelea. Huo ndio ukweli. Kwa sababu kuna vijana wengine wanasema, oh, kuna siku kijana mmoja nilimwambia mimi nimeoa sijawahi kufanya mapenzi na mtu yeyote. Aligoma. Sasa haiwezekani, yani waacha uongo unajifanya. Aligoma kwa sababu gani? Yeye si alishindwa. Nikamwambia mimi sijafanya. Kwa sababu gani? Principle, mtu ulivyolelewa, lakini pia na ulivyojitambua uliweka misingi gani? Na mimi sijawahi kuona mtu wanawake ananisumbua. Kwa sababu gani? Nilivyokaa kaa, yani siingiriki. Si unanielewa? Siingiriki yani. Yaani siingiriki. Sasa unakuta mwingine amekaa kinyanyanyanya na kila mtu anaona kwamba hapa ni sehemu ya kufanyia test ya mapenzi. Unakuta ni binti yeye anaingilika tu, kila mtu akimwangalia. Unajua kwenye ulimwengu huu, yani kama wewe ni malaya, mtu akikuona anajua. Yaani kama una ka spirit kama malaya, ndio hii malecturer hii hata narukia kwenye swali la watu. Akikucheki anaona wewe malaya tu unaingilika yani. Lakini akiona wewe una mamisimamo fulani anakuogopa. Kwa hiyo values is very important. Wewe mwenyewe ulivyo ndio kuna attract watu. Na wengine wanachelewa kuolewa au kuoa kwa sababu ya alivyo. Mtu anayechagua chagua sana, huyu simtaki, huyu simtaki, huyu simtaki, Hajielewi kwa sababu wanakuja wrong people every time. Kwa sababu wakikucheki hivi wanakuona unamjua Mungu, wakikucheki hivi wanakuona mwenye baa, wakikucheki hivi wanakuona, yaani una tabia zinabadilika badilika, hueleweki. Kwa hiyo wa staili hiyo wanakuja wengi kwenye maisha yako. Mwisho wa siku unachanganyikiwa, sijui nimkubali huyu, sijui. Wengine wanashawishi, ndugu yangu amekuja wanne, nimkubali yupo huyu ana gari, huyu msomi mwingine ana duka kule Mbagala. Yaani sasa wewe unafuatwaje na type tofauti? Huyu anauza mchicha, huyu ana gari. Wewe wanakuonaje bana? Wewe unaonekanaje? Kwa hiyo tengeneza thamani yako, ita attract aina ya watu ambao wanakuja. Na hii stage kwamba ni muda gani mpaka muda gani, mwanaume yeyote akishajiandaa kuoa, yaani hata binti anajua huyu anataka kuoa. Haitaki kuwa hata muda mrefu. By the way, unataka muinvestigate mtu unayetaka kumuoa kabla hujamwambia. Sio unamwambia ndo unamchunguza. Ukikuta ni opposite ushamuumiza. Na ndivyo vijana mnafanya, mnaumizana kwa sababu mtu anatakiwa akikupenda akuchunguze kwanza ili ajiridhishe na doubts zake. Na ndio maana ile courtship. Courtship tayari una mindset ya kutaka kumuoa binti yule, lakini unamchunguza kwanza. Unakuta na vifafa. Na ushamwambia unampenda, ndio anakuambia mnaenda, unashangaa anadondoka. Sasa kumbe na vifafa. Na mshaahidiana vitu vingi, mnaachana, unamuumiza. Kwa hiyo it's not good.
Kuoa kusikufanye ushindwe kutimiza ndoto au mpaka ufe kabisa. Tutachukulia mfano wa Samsoni. Wazazi wake wanamwambia Samsoni, Samsoni ni mtu ambaye katika historia ana nguvu kuliko mwanaume mwingine yeyote. Yeye kwa mkono wake aliwahi kuua Wafilisti 1000, akaua na simba kwa mikono yake. Wazazi wake wanamwambia, bwana, ya mambo ya wanawake, wachana kutembea na wanawake wa Kihiti. Lakini Samsoni hataka kusikia kwa sababu ya zile values wazazi wake wanasisitiza hataka kusikia. Kwa siku moja akaangukia kwenye mikono ya Delila, kama mmewahi kusikia habari za Delila. Sasa Delila ni mwanamke ambaye anaonekana kama mdhaifu hivi, lakini si mdhaifu, ni mwerevu sana. Katika uhusiano ule maadui wakajua Delila yuko na Samsoni. Ndio nasema values ni muhimu sana. Mtu atakuuza kama hana maadili, anakuuza, kwani shida ni nini? Wakaenda na dau, wakasema bwana, sisi tunamtafuta huyu mwenda wazimu kwa muda mrefu, nataka tumkamate, tujue siri za nguvu zake, aache kutusumbua. Delila anawaambia mna ngapi? Wanamtajia bei na fedha na nini, wakapeleka fedha kwa Delila. Akasema hiyo kazi niachieni, huyu lazima nimkomeshe. Siku ya siku anamwambia bwana, nieleze siri za nguvu zako ni nini? Anashikashika nywele zile, maana nguvu za Samsoni zilikuwa katika nywele. Anamwambia bwana, mimi ukinifunga kamba hivi mikono yangu nitakosa nguvu. Ikatokea ile akamfunga kamba, Samsoni bado ana nguvu. Mwanamke silaha yake ni kulalamika lalamika, mimi unipendi bwana, mimi narudi kwetu, kwetu sijaua na nini, kama unge unanipenda ungeniambia ukweli, unanidanganya, unanidanganyia nini? Mimi naondoka bwana. So anamwambia usiondoke, mimi nitakwambia nguvu zangu siri yake ni nini. Najua wanawake kuna pahala ni wanayo hiyo inaitwa hamasa, influence. Sasa akikosa hiyo value na influence aliyokuwa naye, akianani tena wewe unapotea. Wewe chuga ndefu unapotea hivi hivi, unajiona kabisa. Akamwambia basi ukinifanyia hivi kwa kamba mpya, akafanya lile tukio. Baada ya jamaa akakata, nguvu zake bado zipo. Akasema wewe unipendi, nimeshathibitisha wewe unipendi kabisa. To cut the long story short, baadaye akamwambia bwana, mimi tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kunyolewa, mtu akininyoa tu nguvu zangu zaisha. Akatoboa siri. Basi Delila akaenda akawaambia wale majamaa, mimi nimeshajua siri za ujamaa, njoeni mimi nitamnyoa zile nywele, nyinyi mfike mlangoni pa mimi nikiwaambia Hamad ingieni, muingie. Hana nguvu yule mwenda wazimu. Basi ikatokea ile siku na kweli kamnyoa, ambia Samson, Samson wa Filisti atakuanguka na maguvu yake, nguvu zimeisha. Walichomfanya wale ndugu mpaka maandiko yanasimulia, wakamtoboa toboa macho. Ogopa, mpaka maandiko yana rekodi, ametobolewa macho. Kwa sababu values, ameoa mtu mwanamke wa Magomeni huko. Anakuuza mchana kweupe.